Furaha ya tatu, Yanga kubaki nyumbani. Ndio furaha yangu. Unajua mimi nimeona Yanga ni maskini.
Au una kipi cha kuambia?
Kama sio maskini wote ni mafukara. Kwa sababu gani? Ni ujinga, mnashinda hata shilingi 50,000. Ally Kamwe akatae. Na akilogwa kuongea ujinga juu yangu mimi, kitakachotokea nitakuja na kauli moja tu ya kimungu. Kwanza mnakumbuka huu msimu ndio mwisho Ally Kamwe kwa Yanga. Mna habari hiyo? Na niliwaambia mwezi wa 8. Ally Kamwe hataendelea kuwa msemaji wa Yanga juu ya hili. Na niliwaambia tokea mwanzo, Yanga tabaki, Tanzania anaosha vyombo, Simba atafanyaje? Ataendelea kupika chakula. Na Simba atapenya robo finali kwenye michuano yote ya Kiafrika. Na Mungu anamkusudia Simba achukue kombe la Afrika. Sasa basi, Simba kama ana akili nitafute. Sema anadharau sana. Kwa mfano ile majuzi tarehe 16 nilimwambia Ally Kamwe, Mungu amewahurumia. Naomba shilingi 50,000 tu niwape ushindi siku ya tarehe 19, tarehe 18, 19. Tarehe 19 Ally Kamwe sio hapa. Tarehe 18 Ally Kamwe, hamna mtu mbishi kama Ally Kamwe. Kabishi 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 kama mshipa sio nini. Kwa hiyo wacheni hapo. Yaani nilizungumza Ally Kamwe anasoma tu anaacha. Niwe nipende 50,000 tu. Niwape pointi 3. Mwende robo finali. Sasa Mungu amewahurumia. Alitoa. Kanasoma tu kanaacha.
Kwa maana yake angetoa nani Yanga angefuzu.
Wa Yanga wangefuzwe. Wangefuzu. Mimi ndio Mungu wa Simba na Yanga. Mimi ndio ninayepanga maamuzi. Simba ende au abaki. Yanga ende au abaki.